Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tukizipeleka sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Naam, kama vile tunavyozoea na kujua kila siku ya Jumamosi tukiwa na darsa letu kwenye Zoom, na leo tuna ndugu yetu Sheikh Babu ambaye ni mgeni wetu kwa mara nyingine, na darsa la leo biidhnillah, min husni lislami lmari tarkuhu ma la yani, miongoni mwa tabia nzuri za Muislamu ni kuachana na yale ambayo yasiyomhusu kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa hatuna mengi ya kuzungumza, ila tumwachie shekhe wetu aweze kutupa mada hiyo biidhnillah tabaraka wa taala. Allah mwekee pesi na amfungulie katika hilo tuweze kunufaika kwa hayo. Karibu ustaz.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله سبحانه وتعالى نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها ومنهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zangu ambaye mnanifuatilia katika siku ya leo, tuna budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye tunamtegemea katika siku yetu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamtaka msaada katika matatizo yetu. Jikinga kwa Allah kutokana na shari ya nafsi zetu na baadhi ya makosa yetu. Aliyeongozwa na Allah hatopata kumpoteza, na aliyopotezwa na Allah pata kumuongoza. Shahidia kwamba hakuna mola pasipo ila Mwenyezi Mungu pekee, hana mshirika wala msaidizi, na Allah hafanani na chochote katika viumbe vyake. Muhammad ni mja wake Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Allah, nakuhusieni pasina kusahau nafsi yangu tuweze kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata sheria zake na kuacha makatazo. Maneno mazuri ni Qur'ani tukufu, mwongozo bora, mwongozo alikuja nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna jambo baya katika dini kwani ile ambalo tulianzisha wenyewe, wema waliotangulia hawalijua na kufanya jambo hilo, ilifanya sisi na kuwa ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na upotevu na kuelekeza kwenye ndani ya moto. Allah tuepushe na moto. Ndugu zangu Waislamu, wetu wa leo, kama ndugu yangu aliposema hapo mwanzo, unasema min husni islami almar'i la yani, miongoni mwa sifa nzuri za Muislamu ni yule ambaye anayaacha asiyemhusu, ashughuliki na yale ambayo hayamuhusu. Hiyo ni moja katika sifa ya Muislamu mzuri, na ndio ukumbusho wetu wa siku ya leo. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa haya ambayo tunayasikia. Moja kwa moja tukiingia kwenye maudhui, tunaianza na hadithi ambayo alipokea Abu Huraira, inapatikana katika Sahihi Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ihris ala ma yanfa'uk, upia kufanya yale ambayo yana manufaa na wewe, sawa hapa duniani au akhera. Kuna jambo ambalo utaliona Muislamu lina manufaa kidunia na kiakhera, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwambia, anakuelekeza upia kufanya jambo hilo. Muislamu katika uhai wake huu wa dunia ajitahidi kuyafanya yale ambayo yatamnufaisha kwenye dunia yake, na ikiwa ni mazungumzo, achunguze mazungumzo ambayo anayazungumza. Haya ninayoyasema haya yana faida na mimi kwenye dini yangu na dunia yangu na akhira yangu. Ikiwa mambo hayo ambayo utayazungumza ukagundua hayana faida na wewe, hayana manufaa na wewe na kiakhira, hayo mambo au maneno ambayo ukiyazungumza yaache. Wayaqum bilwajibat, tekeleza yale ambayo ni ya wajibu kwako, yale ambayo ni ya lazima katika dini yako, tekeleza hayo. Na hilo fanya sio kufaulu kwa sababu utakuwa umeshikamana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake walikuamrisha uweze kufanya. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nisa aya yake ya 114, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin bayna an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nutihi ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwenye aya hii ya kwamba hakuna kheri yoyote katika mazungumzo mengi ambayo tunayozungumza kwa kheri katika mambo yafuatayo. Katika mazungumzo yetu kheri itakuwepo kwa wale ambao wataamrishana na mambo ya kheri yanahitajika. Kuhamasika wewe na kuhamasisha wenzako jambo hilo la kheri la kujitolea, basi hayo mazungumzo ni mazungumzo ya kheri, ni mazungumzo mazuri. Au maarufin, au ukazungumza maneno mazuri ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, hayo maneno ni katika maneno ya kheri tunayozungumza. Au islahin baina nnas, au ukazungumza maneno ya kupatanisha watu, hayo ni maneno ya kheri, maneno mazuri miongoni mwa maneno tunayozungumza. Yafal dhalik, na utakayefanya hayo, umehamasisha watu kutoa sadaka, ukaamrisha mema, kukataza mabaya, ukasuluhisha watu kwa maneno yako mazuri ya hekima ndani yake. Allah anasema atakayefanya hivi ibtighaa mardati llah, anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa nutihi ajran, huyo tutampa ujira uliokuwa mkubwa mno. Haya ni katika mazungumzo yetu, matendo ambayo tunayafanya baina yetu, mengi utakuta kama haya. Ukijikuta Muislamu umeingia katika kundi hili la kuamrishana mema, kukatazana mabaya, kuhamasishana kwenye kheri, kufundisha watu, tendo hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba, ndugu yangu Muislamu, Chukua tahadhari, tena tahadhari kubwa mno ya kuto kujishughulisha na yale ambayo hayana manufaa na wewe, sawa kwenye dini yako au dunia yako. Chukua tahadhari. Ikiwa jambo lolote ambalo utaliona wewe katika maisha yako ambayo unaishi ya hapa duniani, jambo hili halina faida na mimi kwenye dini yangu, jambo hili halina faida yoyote na mimi katika akhira yangu, jambo hilo achana nalo. Qad rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, alipokea hadithi sahihi ya Abu Huraira, Mungu amridhie, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, min husni islami almar'i tarku ma la, miongoni mwa sifa nzuri za Muislamu ni pindi atapokuwa akiyaacha yale ambayo yasiyomhusu. Hadithi hii ina maneno madogo sana, lakini ina maana kubwa. Hadithi hii ilipeleka asili miongoni mwa asili za Qur'an, kitabullah, na asili za sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Muislamu akipendezesha Uislamu wake, Muislamu akitaka kujulikana ni Muislamu mzuri, miongoni mwa sifa za kututambulisha sisi ya kwamba huyu ni Muislamu bora, ni Muislamu mzuri, ni pale ambapo utapomuona hajihusishi na mambo yasiyomhusu, sawa ni maneno au matendo. Maadamu maneno haya yamuhusu, akiyazagaza, akiyaongelea, hayamuhusu, anayaacha hivyo yapite. Sawa ni matendo, ameona matendo hayanihusu mimi, kutosikia anaingilia na kuyafanya, la, ni sifa ya mwaminifu, ni sifa ya Muislamu mzuri. Fuatilie mambo ambayo hayamuhusu, mfano kufanya haramu. Mambo ya haramu yanajulikana. Sasa wewe ni Muislamu, umeshaambiwa hili ni haramu, kwa nini ujihusishe nalo tena na kulitafuta na kulifanya? Muislamu mzuri anapojua jambo hili ni haramu, moja kwa moja anaachana nalo, kwa sababu halimuhusu, halina nafasi katika itikadi yake na imani yake, anakuwa tayari kuliacha jambo hilo. Muislamu anajichunga na kujihifadhi mwili wake na vyote ambavyo vinamzunguka, asiingii kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa kumkosea Allah haimuhusu Muislamu. Muislamu anajichunga macho yake yasitazame yale ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi, kwa kuwa hayamuhusu hayo. Na pindi tu ikitokea Muislamu akameanguka kwenye maasi, sababu binadamu tujakuwa maasum, wakati mwingine binadamu unaweza kupitia ukaingia katika maasi. Muislamu mzuri anapojikuta ameingia kwenye maasi, huwa anafanya haraka na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo maasi hayamuhusu Muislamu. Na ikiwa itatokea kwa Muislamu akamwongelea mwenzake au ameongea mwenzake, ikatokea ugomvi baina yao, kanana kushwana na mengineyo, Muislamu mzuri huwa anajirejea na kuomba msamaha, Allah amsamehe na kutaka radhi yule ambaye walikusana kidogo. Huyo ndio Muislamu mzuri, kwa sababu sifa ya kukosana haimuhusu Muislamu. Muislamu ni watu ambao wawe kitu kimoja, Waislamu wasameheane, Waislamu wapendane. Sasa ikitokea mgongano, Muislamu mzuri huwa anajishusha, jambo hili halihusu. Kwa nini nimekosea ndugu yangu? Anamtafuta na kumwomba msamaha, na ikiwa amemkosea Mwenyezi Mungu, anaharakia kutaka tauba na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kosa hilo kwa Muislamu halihusu. Muislamu mzuri ni yule ambaye anachunga nyakati zake, anauchunga muda, haupotezi muda wake katika mambo ambayo hayana manufaa na yeye kwa dini yake na dunia yake. Muislamu mzuri ni Leo ndugu zangu, watu tunachukulia muda kuwa ni jambo nyepesi. Watu unakuta wanapoteza nyakati katika mambo ambayo hayana manufaa na wao hata kidogo. Unakuta mtu Allah amemjalia neema hizi za simu, kana kupekua tu habari za fulani na fulani na fulani, ukimuuliza kwa faida gani, anashindwa kuambia. Udaku, umbea na mengineo ambayo hayana manufaa na yeye, muda wake anaupoteza katika kufuatilia maisha ya watu maarufu awajue, na anazagaza wakati mwingine na yeye, mfuateni jamaa, msikilizeni, katika mambo ambayo hayakuwa inampasa Muislamu kuingia huko. Huyo ni Muislamu ambaye ana upungufu wa kheri, kwa kuwa hayo hayamuhusu. Huyo muda ambao anaupoteza angeutumia katika kuyafanya mambo ya kheri, kuhifadhi Qur'an, kuamrisha mema, kufanya dhikri, angepata thawabu. Ndio maana wakati mwingine huwa tunaombea dua watu wa kheri ambao walikaa wakafikiria mambo kama haya ya kuleta mihadhara kwenye Zoom na sehemu zingine, ili waokoe jamii ambayo iko katika mitandao inapoteza mida yao sina faida. Nazidi kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri waliofikiria jambo kama hili. Kwa ndugu zangu Waislamu, mambo ya kupoteza muda, kufanya mambo ya haramu, kufanya mambo ambayo hayafai kwa Muislamu, hayo hayamuhusu Muislamu, kuachana nayo. Muislamu kufuata wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ihris ala ma yanfa'uk, kupia sana kuyafanya yale ambayo yana manufaa na wewe, sawa kwenye dunia yako au akhira yako. Ndugu yangu Muislamu, fa ala almuslim an yujahida nafsahu, ni wajibu wa kila Muislamu apambane na nafsi yake ili isimshughulishi kwa yale ambayo hayana manufaa na yeye katika dunia yake na akhira yake. Muislamu apambane na nafsi yake isimshughulishe kwenda katika mambo ambayo hayamuhusu, mambo ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya kupoteza wakati wako bure. Muislamu apambane na nafsi yake, apigane nayo, tena jihadi kubwa sana. Kupambana na nafsi yako ukaweza kujitenga na yale ambayo hayana manufaa na wewe, mambo ambayo hayakuhusu ukaachana nayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa njia iliyokuwa sahihi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ankabut aya yake ya 69, anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao watapambana na nafsi zetu kwa ajili yetu, wakapambana na nafsi zao kwa ajili yetu, wakapambana ili waione njia sahihi waifuate, waachane na njia potofu, waachane na yale ambayo sio wahusu, waache kupoteza nyakati zao, wakapambana na nafsi. Nafsi inapenda kwenda huku kwenye upuuzi, kwenye kupoteza muda, kuzunguka zunguka pasina faida, kuzungumza zungumza ovyo. Nafsi inapenda hivyo, ukapambana nayo ukajiepusha na hayo, Allah anasema lanahdiyannahum, tutawaongoza njia sawa sawa. Falladhi yatasahalu ya ibadallah fi lmakruhat kad yaqau fi lmuharramat. Ndugu yangu mja Mwenyezi Mungu, tazama siku zote, yeyote ambaye ataona ni wepesi kufanya yale mambo ambayo yanachukiza. Kwa mfano, unaambiwa na Uislamu hili ni makuruhu, achana nalo. Ah bana, si makuruhu bana, usikie haramu, jambo ni makuruhu, acha nifanye tu bana, madamu ni makuruhu si haramu. So akaona wepesi wa kufanya mambo ambayo ni makuruhu, huyo huyo kufikia wakati anaingia katika mambo ya haramu, kwa sababu amechukulia wepesi madogo, anajikuta sasa amemtupa katika makubwa zaidi. Kisha baada ya kuingia ni haramu, inakuwa ameshafikia katika makubwa, ataendelea hatua nyingine, Aliingia katika yale madhambi makubwa makubwa na mengineyo. Kwa sababu gani? Aliona wepesi katika yale mambo ambayo ni makruhati, yale mambo ambayo yanachukiza kuyafanya, akaona ni wepesi kuyafanya, haram yakampelekea kuingia katika makosa yale ambayo ni makubwa makubwa. Muislamu usichukulie jambo kwa wepesi. Ni sisi kuhifadhi nyakati zetu, vikao ambavyo tunaikaa ndani yake, tuangalie ni vikao vya namna gani, mazungumzo ambayo tunayazungumza tunayapokea vipi. Si watu nimesikia bana, imesemwa bana, fulani iko hivi, yani na ukachukulia hapana. Naweza kasema kumbe sio kweli. Utakuta watu wanajitahidi katika matendo ya kheri, wanajitahidi kushindana katika mambo mazuri kama kufunga saumu za sunna na vinginevyo katika mambo ya kheri, lakini punde tu kidogo kwa kuwa amejisahau na kuchukulia wepesi, unakuta hizo kheri zote anaanza kuzigawa baina ya watu. Anazigawa vipi? Pale ambapo atakuwa kwenye kikao anaanza kusema fulani, anaanza kusema fulani, anaanza kusifu fulani, anaanza kuponda fulani na mengineo ambayo watu wanachukulia kuwa ni wepesi, na ndio yamejaa katika jamii zetu, katika vikao vyetu vingi. Watu bana, unaona fulani bana, sio bure, kila siku tunamuona kwenye Zoom, analipo huyo, kila mwezi kuna mshahara na anazungumza mtu mambo ambayo hana hata uhakika. Kwa nini? Hapendi ile kheri jinsi inavyofanyika. Muislamu mzuri hawezi kuingia katika mambo hayo. Da, unaona fulani bana, hii siku yeye ndio anapandisha manyumba, siku anapandisha magari kila siku. Yanakuhusu hayo ndugu yangu? Hayakuhusu, achana nayo. Yana manufaa gani na wewe kuyasema hayo? Unakuta zile kheri ambazo ulikuwa nazo kwa kuingilia mambo ambayo hayakuhusu, zile kheri zinaanza kuondoka, zinaanza kuondoka pole pole. Kumbe ndugu zangu, sisi tunachukulia mambo mepesi. Kwa kuna jambo ambalo halikuhusu, liache lipite, usiliingilie, utakuja kuingia katika makubwa ambayo yatasababisha thawabu zako zinaanza kuondoka. Fa alayka ya abdallah an tattaqillah, mja wa Allah juu yako, na wala usijishughulishi na kuwateta watu. Usipoteze muda wako katika mambo ambayo hayana manufaa na wewe. Ndugu yangu Muislamu, kujishughulisha na mambo ambayo hayana manufaa na wewe, kujishughulisha na mambo ambayo hayakuhusu, kuna madhara mengi sana. Miongoni mwa madhara ya mtu ambaye atajipa peni ya kufuatilia maisha ya watu, atajipa peni kujishughulisha na mambo hayamuhusu, miongoni mwa madhara ni haya. Kwanza, dhaifu iman, anakuwa na udhaifu wa imani, anakuwa na udhaifu wa imani. Utakumwona mtu shughuli zake ni kuzungumzia watu wengine, maisha ya wengine ndio kazi yake kuyazungumzia, kiasi ya kwamba hayamuhusu. Ni habari za porojo, kuwateta watu, kuwagombanisha, kuwasemea uongo, ndio shughuli zake zimempata huyo. Fala shaka anna hadha yadhafu al-iman, bila shaka mtu wa namna hiyo imani yake na hayo ambayo yuko anayafanya yanakuja kumaliza yale masomo, kwa sababu ya imani. Kwa itikadi ya Ahlusunnah wal Jamaa, yazidu bitaa, imani inakuwa inazidi pale ambapo mtu atashikamana na taa ya Mwenyezi Mungu. Wa yanqusu bil isyan, pia imani inapunguka kwa kuyafanya makosa. Ndio itikadi ya Ahlusunnah wal Jamaa. Fahadha al-amal, kitendo cha wewe kushughulishwa na kufuatilia mambo ya watu yasiyokuhusu ni kitendo ambacho kinakuja ya Uislamu yake. Na miongoni mwa mafisadi ambayo yanasababishwa na yule ambaye atajishughulisha na mambo yasiyomhusu, wuqui shahnai wal baghdha baina nas. Siku zote yule ambaye atajipa peni atajishughulisha na mambo yasiyomhusu inakuwa ni sababu ya kusagaza ugomvi na chuki baina ya watu, kwa sababu utamsema mtu, huenda katika yale ambayo utasema yatakuwa mazuri, huenda katika yale ambayo utasema yatakuwa mabaya. Yule ambaye alisemwa akisikia ulivyomsema itakuwa ni chanzo cha chuki na ugomvi. Kwa maana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba zake, atadruna mal ghiba, ili mnajua ghiba ni nini? Kusengenya. Mwambia Mwenyezi Mungu na Mtume wanafahamu. Alafu Mtume akawauliza, dhikru akhaka bima yakrah, wewe kumtaja ndugu yako mambo ambayo umeyataja kwenye kikao na yeye hayupo, akiyasikia yatamkera. Hiyo ndio ghiba, hiyo ndio kusengenya. Sababu akasema, ya Rasulullah, ikiwa kweli haya ambayo tunasema ndivyo alivyo. Mtume akasema maadamu alikuwa hayupo kwenye kikao hicho ni kumsengenya, na ikiwa kama sivyo alivyo, na umemzulia. Na kusengenya mtu na kumzulia mtu yote ni makosa. Waislamu wajiepushe na mambo kama hayo. Kitu gani kikupeleka huko? Kwa sababu umejipa peni ya kumfuatilia maisha yake. Bana amepataje bana? Kule alikuwa maskini, miaka anapata kile ghafla. Hiyo ni misaada bana, alipiga kuu ya Waarabu. Yaani maneno ya ajabu sana ambayo ukifuatilia ndani mwake hakuna lolote la ukweli isipokuwa ni chuki tu imemwingia na kuamua kufanya hayo na kuamua kusema hayo ambayo anayasema. Bila shaka kwa Muislamu mzuri hawezi akafanya kama alivyosema Mtume, miongoni mwa sifa za kumjua Muislamu mzuri ni yule ambaye atajiepusha na yale yasiyomhusu. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mafisadi ya mtu kuingilia yasiyomhusu, huwa analeta chuki na ugomvi baina ya watu. Kwa hiyo Waislamu tujitahadhari na mambo kama haya. Min mafasidi al-inshighal an tafuta al-insani masaliha kabira, na miongoni mwa matatizo ya mtu kujishughulisha na yale yasiyomhusu ni kwamba unakuwa umejipotezea masilahi yako makubwa sana, sababu utataka ujue fulani anaishi anapataje, kwa nini ametoka katika hatua hii anakuwa katika hatua fulani. Huyo muda ni muda ambao umechukua muda wa kufuatilia hayo yote hayo mpaka uyajue, ni muda ambao unakupoteza. Kwa faida gani? Hamna faida yoyote utapata. Huyo muda ungeutumia katika kuhifadhi Qur'an, labda ungekuwa shekhe sura mbili tatu au juzu, au muda huo ambao umejipa kufuatilia maisha ya fulani ungeutumia katika kutafuta elimu ya sheria, ungeutumia muda huo katika kuunganisha undugu, ungeutumia muda huo katika mambo yako ya kheri ya dunia yako na dini yako, lakini umeupoteza tu kwa kufuatilia mtu maisha yake. Hili ni jambo ambalo tumekatazwa katika Uislamu. Mtume katika mambo alikataza kufuatiliana. Kwenye Surati Al-Hujurat Allah amesema, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, jamani, tusichunguzane kwa kufuatiliana kwa aibu ya fulani, tu anaishiaje. La, makosa Uislamu Qur'an imetukataza jambo kama hilo. Hadithi za Mtume zipo zimekuja kukataza kuchunguzana Waislamu, kwa sababu Mtume amesema yule ambaye atatipa peni ya kumchunguza ndugu yake Muislamu anaishi vipi, alipataje, anaendaje na nini na nini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ambaye katika dunia hii amesalimika na aibu. Kila mtu hapa ana aibu zake. Sasa wewe ukitaka kuanza kuchunguza aibu za mwenzako ili uzizagaze, aonekane hafai, aonekane ni mtu mbaya, bora wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala atachunguza hapa.
Na Allah akikutukuza wewe sana sana, Allah atakufedheisha japo katika giza la usiku atakufedheisha. Kwa nini wewe ujipe kazi hiyo? Shughulika na ya kwako ndugu yangu Muislamu, shughulika na nafsi yako, shughulika na yale ambayo yana manufaa na wewe. Ikiwa umeshindwa kushughulika na toa ya Allah, umeshindwa kushughulika na kumtii Mola wako, basi kinyume chake utashughulika na kumuasi Allah. Ndugu yangu Muislamu, furahia hali ambayo uko nayo, furahia hali yako ambayo uko nayo. Usipende kuwa na hali ambayo Mungu hajakukadiria kuwa nayo, utakuwa umejitafutia makubwa. Usishughuliki na kusikia kwamba nimesikia wamesema kuhusu fulani hivi, kuhusu fulani hivi. Achana na hayo, yatakupotezea malengo. Shughulika na yale ambayo yana manufaa na wewe, hata katika jamaa ambayo inakuzunguka. Utakuona kuna mambo ambayo yanaingiliana hayafahamiki vizuri. Achana na kikundi hicho, achana na kikao hicho, shughulika na mengine ambayo wewe binafsi yatakuletea manufaa kwenye dini yako na akhira yako. Hata kama watu watakusema, maadamu unajua hapa si mkosi Allah wala mtume, shikamani na hilo. Kwa hiyo ukishughulika na mambo mazuri ya kheri, hakuna yeyote ambaye atakutoka katika hilo. Ibn Qayyim kuna mazungumzo aliyazungumza mazuri, anasema laisa fi hayati almu'min mubahat, katika maisha ya mwaminifu hakuna mambo ambayo atajifanyia ikawa ya kawaida tu yakapita bure bure, bali hayatuhu kulluha ibadat, bali mwaminifu maisha yake yote anayoishi iko katika ibada, iko katika ibada, kutokana na nia ambayo atakuwa nayo katika hayo matendo ambayo anafanya, na hiyo ibada yake itakuwa na nguvu pindi anapomwogopa Allah na kufuata sheria zake. Ndio maana Allah akasema kwenye surati Ali Imran Al-An'am aya yake ya 162 hadi 163, akasema aya ndefu sana, akasema kul inna salati, sema Muhammad, hakika sala zangu wa nusuki, kitu ambao navitoa sadaka kwa ajili ya Mungu, wa mahyaya, hai wangu, wa mamati, kifo changu, lillahi rabbil alamin, viko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu maisha yake yote ya ibada na atalipwa kutokana na nia ambayo ataitia katika matendo anayofanya. Kumbe ndugu zangu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tusijihusishe na yale mambo ambayo hayana manufaa na sisi katika dunia yetu na akhera yetu, sababu miongoni mwa sifa za kumjulisha Muislamu ni bora, ni Muislamu mzuri huyu, ni kuto kujihusisha na yale ambayo hayakuhusu. Siku moja Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, Allah amridhie, alipanda kwenye mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayuha nnas, enyi watu, innakum taqrauna aya, hakika mnaisoma aya hii kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini tafsiri inatolewa kinyume. Aya ipi? Akawasomea aya ambayo inapatikana katika surati Maida aya ya 105. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi mlioamini, ni juu yenu kushikamana na nafsi zenu, mkaziweka katika usawa, mkazielekeza katika njia sahihi. Ikiwa utaongoka wewe ukashikamana na njia sahihi, ukashikamana na haki, ukaachana na batil, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, waliopotea hawatokudhuruni chochote ikiwa wewe ushaongoka. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa utaamua mimi maisha yangu sitoingilia mambo ya watu, sitomchunguza yule anaishi vipi, anakula vipi, amepata vipi, ukahusika na yako, hakuna ambaye atakuja kuingilia kufuatilia, maadamu wewe umeridhika na ya kwako. Wewe ni Muislamu, sheria za Allah alhamdulillah jitahidi kuzifuata. Yule aliyopotea yule hatokudhuru, kwa kuwa wewe tayari umeshaona haki. Akasema, akaendelea anasema, waqad sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume anasema, inna nasa, kwa hakika watu, idha lam ya'khudhu ala yadi dhalim, ikiwa hawatomshika mkono yule ambaye ni dhalim, aliyefanya makosa, amedhulumu watu, wakashindwa kumshika na kumkataza dhulma hiyo, wakamwacha alivyo, wakaona ni kawaida, hatuna la kumfanya, tukimwambia huyu tutakuwa tumemwingilia katika maisha, acha tumwache na hali yake. Watu tukashindwa kukatazana mabaya, tukashindwa kuamrishana mema, kwa sababu mtu ukimwambia haki atakwambia tu kunaniingilia katika maisha, achana na mimi. Watu wakawa wanafanya dhulma waziwazi, hatuambii. Ikiwa itafikia zama hizo watu hatukatazani mabaya kwa kuogopa lawama, aushaka Allahu an yaummahum biiqabi min indi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaelezea adhabu kutoka kwake, atateremsha adhabu kutoka kwake, kwa sababu tulimuona aliyedhulumu tukaacha kumkataza, kwa sababu tutaambiwa kama tunamuingilia katika maisha. Hiyo sio Uislamu. Kuamrisha mema na kukataza mabaya sio kujihusisha na sio kuhusu. Hii ni amri ya Allah, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kuamrishana mema na kukataza mabaya ni amri ya Allah, sio eti mtu atakwambia uko unaniingilia maisha niacha nikuhusu. La, kuna baadhi ya watu wanafahamu kama hizo, fahamu zao ni kama hizo bana. Mimi nikiona mtu anafanya makosa siwezi kumkataza, kwa sababu nikienda kumwambia itaonekana niko namuingilia katika mambo yake. La, hii ni fahamu mbaya, fahamu mbovu, fahamu khati. Dini ni kunasihiana, dini ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Sio muone mtu katika mabaya eti muache kumwambia, kwa sababu ukimwambia atakwambia tuko unanifuatilia, unaniingilia. La, Waislamu, marejeo yetu sisi ni kwenye kitabu cha Allah Qur'ani na suna za Mtume, ndio marejeo yetu sisi Waislamu. Kuwaita watu kwenye kheri, kuwakataza mabaya, ndio marejeo yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo asionekani mtu anakosea tushindwe kumwambia, eti tukimwambia inaonekana tunamuingilia katika maisha yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Sahaba walipouliza kina nani ambao tutanasihiana kwao, Mtume akasema kwanza mnasihiane kwa Mwenyezi Mungu. Mtu anakosa, tunarudi kwenye kitabu Qur'ani inasema ni kuhusu kosa lile, tunatizama maelekezo ya Allah aliyosema mtu akikosea kosa hilo, tunamfuata mtu kwa dalili na burhani. Bwana, ndugu yangu, kosa hilo umelikosea, Allah anasema kadha wa kadha wa kadha. Ndio dini hiyo, wala sio kumwingilia. Ikiwa kosa hilo tumelikosa kwenye Qur'an, turudi kwenye hadithi za Mtume. Mtume anasema ni kuhusu kosa hilo. Eh bana, Mtume anasema hivi, umekosea hivi na hivi, muogope Mungu, rudia katika usahihi. Ndio dini hiyo. Ikiwa tumekosa kwenye hadithi, viongozi wa Kiislamu wapo, wasimame imara kukemea jambo kama hilo Na kunasihi watu kwenye kosa hilo. Na kila Muislamu ambaye anajua ana hikma ya kuongea ameliona ni kosa, asiseme hili ni la mashehe bana. Hapana, dini ya Uislamu ni kunasihiana na kumnasihi mtu, sio kumfuatilia katika maisha. Fahamu ya kwamba mtu ukimwambia jambo ambalo alifanya makosa eti ni kumwingilia katika maisha yake, hii ni fahamu potofu, ni fahamu ya kinyume. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza katika hadithi na inajulikana, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakiona uovu unatendeka auondoe uovu ule kupitia mkono. Na mwenye nguvu ya kuondoa uovu kwa mkono wake ni baba kwa watoto wake. Baba akiona watoto kinyume anatumia mkono kwa kuwarudisha katika usahihi. Kiongozi ambaye ana madaraka kwa raia wake, kiongozi akiona raia wanakwenda vibaya, ana nguvu, anaweza akawanyoosha kupitia nguvu zake. Fa in lam yastati fa bilisani, ikiwa hauna nguvu ya kutumia mkono kuondoa uovu, basi tumia ulimi wako, zungumza ule uovu ambao umetendeka, watu wajue kwamba ni makosa, waache. Fa in lam yastati, kama hatuweza kuzungumza kwa kuhofia lawama za watu na kumwambia kwamba unatuingilia bana, tuache tulivyo, fa biqalbi, basi ovu ule aichukie mwenyewe katika nafsi yake. Lakini hili la kuchukia, Mtume akasema itakuwa ni udhaifu wa imani. Kumbe ndugu yangu Muislamu, ni kweli tumekatazwa kushughulika na mambo ambayo hayatuhusu, lakini katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, hilo haliingii katika katazo. Kwa hiyo ukiona uovu unatendeka na wewe una uwezo wa kuondoa kwa mkono wako, fanya hivyo. Huwezi, una uwezo wa kuzungumza, fanya hivyo. Ndugu zangu Waislamu, kufuatilia maisha ya watu na kufuatilia ambavyo havituhusu ni jambo ambalo tuepukane nalo, kwa sababu litakuja kumaliza matendo yetu mazuri. Ikiwa ndugu yako Muislamu anajua kwamba huwa unamfuatilia katika maisha yake, anajua kwamba unamteta na kumsengenya, bila shaka yale mapenzi ambayo alikuwa nayo kwako yatapungua, na wakati mwingine anaweza akamalizia kaisha kabisa, kwa sababu jambo hili la kufuatiliana katika maisha ni jambo ambalo halipendezi kwa Muislamu na kwa yule ambaye si Muislamu. Walakin ikiwa ni kumfuatilia kwa kheri, unafuatilia mambo yake ya kheri ili umuigize uwe kama yeye, hili katika Uislamu halina tatizo. Ndio maana yako matamshi yalizungumza kwamba jifananisheni na watu wema, kwa sababu kujifananisha na wema ni kufaulu. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mnacho kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuigize Mtume, tuigize masahaba. Ya hapa ni kuwafuatilia kwenye kheri, lakini tajassus ni kufuatilia mtu kwenye shari. Hilo ni jambo ambalo tulikatazwa Waislamu, tuwaache watu na maisha yao. Kama walipata katika njia mbovu, watajuana na Mola wao. Wewe sio kazi yako ya kumsaidia sheitani na kutia chuki baina ya watu, ionekane shekhe kufikia ambapo alipo ni misaada yetu sisi Waislamu. Shekhe kufikia hapo alipo ni pesa za umma anakula shekhe hivi na hivi, yani inakuwa ni hatari sana katika jamii. Mashekhe waheshimiki, watu hatuheshimiani tena. Kwa sababu gani? Tunapenda kuchokonoana na kuingiliana na kufuatiliana katika mambo ambayo hayakuwa ya kwetu, hayakutuhusu sisi. Watu tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuchukue wasia wa Mtume aliposema ihris ala ma yanfa'uk, kupia kuyafanya yale ambayo yana manufaa na wewe kwenye dini yako na dunia yako na akhira yako, na yale ambayo hayana manufaa na wewe achana nayo, kwa sababu miongoni mwa sifa za Muislamu Mzuri ni yule ambaye hajihusishi na mambo ambayo yasiyomuhusu. Huu ndio ujumbe ambao tulipende kufikishieni siku ya leo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa haya ambayo tumeyasikia, atusamehe makosa yetu makubwa na madogo, atujalie miongoni mwa wale ambao wanasikia na kufata yale ambayo ni mazuri. Allah atuelimishe katika dini hii ya Uislamu, atupe upendo na umoja baina yetu, atuondolee husda na chuki ambazo zinaendelea baina yetu. Allah atupe mwisho mwema na sote atukutanishe katika pepo yake ya Firdausi pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tunarudisha nafasi kwenu, kama kuna taaliq mnakaribishwa, na kama kuna maswali pia tukipewa ruhusa ya kuweza kuyajibu tutajibu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ametuelimisha. Naam.
Naam, shukran sana, barakallahu fik kwa darsa hili ambalo linahusiana na maisha yetu ya kila siku, kwenye vikao vyetu, ligala zetu, majumba yetu, yale ambayo tunayoyaongea, tunaongelea watu, tunawateta watu, tunawasema watu, tunazivua heshima za watu, na yote hayo kutokana na ulimi. Kwa hiyo tutaomba kwa yule ambaye hakuelewa darsa, kuna sehemu imempita au anaweza kuwa na swali lolote katika yale ambayo amezungumza, anaweza kupandisha mkono kisha akafungua mikrofoni yake ili aweze kuuliza. Karibuni insha Allah. Naam, pandisha mkono wake alafu afungue mikrofoni yake amuulize Sheikh Babu, yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia katika yale ambayo yamepita kwenye maudhui hii. Miongoni mwa tabia nzuri za Muislamu ni kuyaacha yale ambayo yasiyomhusu. Na Mtume akasema katika maneno mengine, miongoni mwa tabia za Muislamu kama vile alivyotanguliza, kuacha yale ambayo yasimuhusu, acha yale ambayo yasiyokuhusu na uweze kushikamana na yale ambayo yanayokuhusu. Na yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anatunasihi ili kuweza kuzichunga ndimi zetu na kuchunga mambo ya watu. Mwenye swali aweza kupandisha mkono akafungua mikrofoni yake akaweza kuuliza. Karibu inshallah. Kama kuna mwenye swali anaweza kupandisha mkono wake akauliza inshallah, au mwenye kuandika anaweza kuandika tukasoma inshallah. Kama hakuna swali, yani mada imepita vizuri na imeeleweka kwa viwango vizuri. Naam, karibu Haji.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza namshukuru Shekhe kwa mada ambayo ameizungumza vizuri kabisa na kuimaliza vizuri. Nadhani watu kukosa kuuliza ni kuelewa vya kutosha mada hiyo. Lakini pili ni jambo ambalo kama Sheikh Kudra amezungumza limezagaa hadi kuingia kwenye tabia zetu na mila na desturi, kiasi kwamba tumeisha lihalalisha hilo na kuliona kama sio dhambi. Lakini kuna hali ambayo nataka niulizie.
Kuna habari inaweza kujiri mjini, watu wakaizungumza kama kupeana habari. Bana, mmesikia pale ile taarifa pale, kuna ugomvi wa mirathi pale, polisi mkuja pale imechukua watu. Kama habari za mjini, hii inakuwa katika kundi hilo la kujihusisha na sio kuhusu, au inakuwaje? Hukumu ya hilo nadhani nimeeleweka au bado sijaeleweka? Nimekuja, nimetoka labda tuseme mtaa wangu, nimepanda mtaa mwingine, nimekutana na jamaa zangu, bana, ile barabara nimetoka kule, nimeona ugomvi, polisi wengi pale, kumbe wale jamaa gombania urithi na wameumizana sana, wameumizana sana. Mimi niliofikisha hizi habari nimejihusisha na sionihusu au inakuwaje? Hukumu yangu.
Naam, imeeleweka. Sheikh Kudra, tujibu.
Naam, karibu. Naam.
Naam, barakallahu fikum ndugu yetu kwa ulizo kama hilo. Maadamu wewe haukuleta fikra yako katika hiyo habari, umeisikia tu, haukutaka kuifuatilia, inakuwa ni vizuri. Lakini ungetaka kuingilia, mirathi ilikuwaje? Yaani unataka kuwa kama wewe ndo kadhi sasa, unataka kuingilia na wewe uingize maneno hapo, itakuwa umekosea. Na katika masala ya habari, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza na Qur'an akasema, walau rudduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Habari ikikujia, jambo la kwanza kabla ya kuizagaza, itizame ile habari, Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu ile habari, mtume wake anasema nini. Umekosa, rudi kwa wanazuoni wanasema nini kuhusu habari. Kwa hiyo hapo utapata faida nyingi sana. Habari ambayo imekatazwa Muislamu na ukiisikia unahesabiwa kama na wewe umejihusisha na ambayo hayakuhusu, ni ile ambayo Mungu alisema injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, kujeni habari. Yule mleta habari kwanza akaitwa kwamba ni fasik, ni mtu mwovu, kwa sababu kuleta wewe habari anaweza akafikisha na akazidisha zaidi ya ile habari ambayo ilivyokuwa. Kwa hiyo ikikujia habari fatabayanu, ibainishe kwanza, ujue hakika wayo kabla haujachukua maamuzi. Kwa swali la ndugu yetu, maadamu umesikia watu wamegombana kwa sababu ya mirathi na nini, haukutaka kuingilia ujue ilikuwaje, hapo utakuwa bado haujajihusisha na hilo. Umesikia ukaacha likapita. Lakini laiti ungeanza na wewe kuuliza, mirathi ndio imefanya wagombane, ikawaje sasa? Unajua fulani ulikusema hivi na tayari hapo ushaanza kuingia katika hayo, na hayo hayakuhusu, kwa sababu wewe si kadhi, sio ambao utaenda tena wapatanishe warudishe katika mirathi. Nasema hiyo sio kazi yako. Kumbe maadamu imekuja hivyo hivyo, haukutaka kuifuatilia, wewe haujaingia katika mambo ambayo hayakuhusu. Wallahu a'lam.
Ndiyo shekhe, nashukuru.
Hapo hapo. Kuna wakati mtu inaweza ikatokea hali kama vile hiyo, mtu umepitia huko, yani habari hizo ukazifikisha kuligala, ikatokea sasa ndio historia pale pale ikaanzia hapo hapo, na watu kuanza kuteta na kuanza kuzungumza na kutaka kujua ilikuwa aje, ilienda aje. Zile habari kama wao usingezifikisha, hali hiyo isingetokea.
Naam,
Je, na wewe utakuwa katika wale ambao walianzisha lile jambo la kuleta ule utesi.
ndio hii njia ya pili ambayo unaizungumza, hiyo inaingia katika hilo. Hii njia ya pili inaingia katika hilo, na utesi ukianza, wewe ambao umeleta hizo habari, dhambi zako zinaingia, kwa sababu umeileta habari na watu wakaanza kuijadili. Lakini umeisikia Ukamsikilizisha mwingine wala hakuleta mudakhala wowote, ikapita hivyo, hakuna mwenye aliingilia akaanza kuijadili, hapo utakuwa hujaingia katika kuingia yale ambayo hayakuhusu.
Ndiyo hiyo. Kama kuna mwingine naweza nikaongeza kidogo swali lingine jamani.
Karibu Sheikh.
Naam. Hali nyingine ambayo naweza nikauliza, kuna mtu anataka kuoa katika nyumba fulani, anakuja mtu kutaka kuoa, lakini pale tayari wameshamkubali kama mchumba, lakini panakuja mtu analeta habari bana, huyu jamaa kaja kuchumbia hapa, nyie mnamfahamu? Ah, kwa nini? Bana, huyu jamaa ni jambazi mkubwa sana. Huyu jamaa riziki zake mambo yake yote ni muuza unga, ni mtu yani mearme, ni mtu hatari sana. Mtamuuza aje mtoto? Hizi habari zinaweza zikaleta kule shaka au zikafanya msimamo wa familia ubadilike. Huyu aliyoleta hizi habari hukumu yake nini? Na kama hizi habari ni kweli, huyu bwana ndio alivyo, lakini huyu mtu alitakiwa kufikisha hizo habari huko na hahusiki na familia.
Naam, Sheikh Kudra.
Naam, karibu.
Naam. Ama kuhusu hilo jambo la kwenye ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni yule ambaye mnaridhia dini yake, ni Muislamu na tabia zake, basi muozesheni. Kwa maana ya kwamba mlango umefunguliwa wazi, mtu akija kuoa tujue dini yake na tujue tabia yake. Sasa sisi tulikuwa tujui, tunaoa ni Muislamu, tabia hatuijui. Sasa alikuja mtu ambaye anamfahamu, katuambia tabia yake. Ikiwa ni kweli, basi huyu jamaa atakuwa hajakosea. Ikiwa kama ni kweli tabia ambayo ilizungumzwa pale ndivyo alivyo, atakuwa hajakosea, atakuwa amefanya jambo la maana, sababu imefunguliwa mlango na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akikujieni yule ambaye mnaridhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Na ikiwa kama itakuwa si kweli, anataka kumharibia jamaa yake, basi huyo aliyekuja na habari ana mzigo mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza atakuwa ameingia katika jambo ambalo halimuhusu, na pili atakuwa amechafua, alimfanyia buhtani, anamsemea uongo yule ambaye anataka kuoa, na kumsemea mtu uongo kama tumesema kwenye darsa, tumesema kwamba na ile katika makosa. Na hilo limetokea kwa Mtume sallam. Kuna mwanadada amechumbiwa, akaja kueleza Mtume, nimechumbiwa na fulani bana. Mtume akamwambia hapana, yule fulani ananyosha mkono sana, ananyosha mkono sana, afadhali uolewe na fulani. Mwingine akaja kueleza fulani kuja kumchumbia, akamwambia ule ni bakhili, kutoa ni vigumu sana, unaweza kumwomba rasio ikawa shida. Kwa hiyo inaonekana kwamba mtu akija na habari ikiwa zina uhakika, anakuwa hajaingia katika kufuatilia mambo ya wengine. Lakini ikiwa hazina uhakika, ndio tunarudi kwenye aya injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Tuanze kwanza kubainisha, tusimkatai mtu kwa kuletewa habari tu, tuzichunguze kwanza, ikiwa zina uhakika hizo habari, mtu asiozeshwi, na yule ambaye aleta habari hizo hatoingia katika makosa. Wallahu a'lam.
Ndiyo Sheikh, nashukuru kwa majibu. Nitaka nizungumze kuone kama labda nilivyoelewa ndivyo makusudio ya darsa. Kwa hiyo kujiingiza katika mambo yasiyokuhusu ni wakati unaingiza uongo au habari au maneno ya kuharibu, lakini kama ni maneno ya kutengeneza na ya ukweli, hukumiwi kama wewe umejiingiza katika mambo ya watu.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Shukran. Shukran sana.
Ndio, kuna aya tumetanguliza huku mwanzo inasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas.
Hiyo ni aya ambayo tulisoma mwanzo wa darsa ya kwamba hakuna kheri katika maneno ambayo watu wanazungumza, isipokuwa kheri ni katika yale maneno ambayo utazungumza ya kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuamrisha watu kutoa sadaka na kadhalika.
Ndio, nashukuru.
Naam, karibu Mama Mgogo.
Shukran sana Sheikh Kudra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu heri Sheikh kwa darsa lizuri. Yaani maisha tunayoyaishi tunaishi hivyo kabisa na tunayafanya kila sana sekunde ya maisha yetu.
Amina.
Allah atusamee waja wake kwa kweli. Tutajitahidi. Naam Sheikh, mmezungumzia kuhusu makruh. Makruh mimi makruh ni kitu gisi nilipokea makruh ni kitu ukifanya upati dhambi na ukikiacha ni vizuri.
Naam.
Je, na mimi nilikuwa nataka ufafanuzi hapo, ni baadhi ya vitu vyote au ni vitu vyote au ni baadhi ya vitu? Kusema mtu sema hiki sio vibaya, nimefanya ni makruh. Na kweli tunajisegamishia kwenye neno makruh sana, na zani kuna wakati mwingine tunaingia kwenye dhambi. Juu Mwenyezi Mungu amesema na Mtume tusiwauzi wenzetu kwa yale yenye tunafanya au kwa tabia na kadhalika. Sasa nilikuwa nataka ufafanuzi, kuna mambo fulani kabisa dini imesema kabisa hii ni makruh, tena ni jambo kabisa libaya, hata linaweza likakufikishia kwenye dhambi. Barakallahu fikum. Sika nimeeleweka swali langu.
Rafiki barakallah. Makruhu ni jambo ambalo kulifanya linachukiza, yani linachukiza kulifanya sawa mbele ya watu ukiwa peke yako, ni jambo ambalo linachukiza. Na hili linahitaji darsa, linahitaji muhadhara kabisa kuja kuzungumzia makruhu ni nini, sababu hiyo hiyo makruhu kuna wakati mwingine inaitwa haramu, inaitwa haramu. Kwa hiyo mfano kuwaudhi Waislamu, kuwaudhi Waislamu, uko na radio yako nyumbani, umeweka Qur'ani, ukazidisha sauti mpaka jirani akaisikia. Jirani akisikia ile sauti ikamkera, umefanya makruhu, umefanya makruhu. Ni jambo ambalo limemuuzi yule mwenzako. Wewe umeona ni vizuri, lakini kwa mwenzako limemuuzi. Kumbe bora nifanye nini? Kupunguza ile sauti, kupunguza ile sauti. Kwa hiyo makruhu ni jambo ambalo inahitaji muhadhara, ikiwa kama Allah atatupa tena fursa ya kupewa nafasi, inshallah tutaandaa darsa kuja kuelezea mambo kama haya, kwa sababu yako mambo karibu matano katika mambo ambayo Muislamu anabidi yajue. Kuna haramu, kuna mubaha, kuna sunna, kuna mandub, kuna makruh. Yote haya tuyazungumze na kuyatolea mifano ili yaeleweke zaidi. Kumbe kwa ufupi tu ni kwamba jambo lolote ambalo utaliona ukilifanya itamkera ndugu yako, japokuwa hutopata dhambi wewe kulifanya, kumbe kuliacha ni thawabu, kuliacha ni thawabu. Ndio jambo la makruh. Ukiacha kulifanya unapata thawabu, kwa sababu ungelifanya ungemkera ule mtu na angekeraika zaidi, ingefikia kwenye nini? Kwenye haramu. Kwa ufupi ni hivyo, Allahu a'lam. Allah tujalie, tukipata muhadhara mwingine tutakuja kuelezea hayo mambo matano na mifano yake ili tuyaelewe zaidi insha Allah.
Inshallah. Jazakallahu heri Sheikh kwa majibu mazuri sana.
Amin.
Nafikiri Sheikh Kudra amesikia, ni kweli Sheikh Kudra, tuandalie hilo darsa kwa kweli. Tunajisegamiza sana kwenye mambo yengine, kuna tunakuwa tujui ubaya wake na uzito wake. Kama neno makruh sana ni neno tunajisegamiza kwalo. Juu umeshasikia kama ewa nikifanya sipati dhambi, sipati sawabu, yani inakuwa ni mtihani sana. Sheikh Kudra, tafadhali tuandalie darasa hilo. Barakallahu fikum.
Insha Allah, insha Allah tutalifanyia kazi biidhnillah taala. Bado tunapokea kama kuna wale ambao wana maswali wanaweza kunyosha mkono wakaandika, Na dakika mbili tuweze kufunga kipindi chetu biidhnillah tabaraka wa taala kwa ajili ya kujiandaa sala ya magharibi walioko huko nyumbani insha Allah. Naam. Na kama hakuna swali lolote insha Allah, basi tunamuomba shekhe wetu kama ana nasaha ya kumalizia na ana neno la kufungia kikao, kutufungia kikao chetu biidhnillah.
Nasaha ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia almuslimu man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri, Muislamu bora ni yule ambaye anawasalimisha Waislamu wake, Waislamu wenzake kupitia ndimi yake. Ndimi yake haiwasemi vibaya Waislamu. Pia anawasalimisha Waislamu wenzake kupitia mkono wake. Mkono wake hauwadhuru Waislamu. Huyo ndio Muislamu bora. Na mwenye kuacha, mwenye kuhama ni yule ambaye atayahama aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ihris ala ma yanfa'uk, pia kuyafanya yale ambayo yatakupa manufaa hapa duniani na mbele ya Allah siku ya Kiyama. Na kinyume chake, acha kufanya mambo ambayo hayatokunufaisha kwenye dunia yako na akhira yako. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa.